Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo viongozi wa kidini wanashirikishwa na Wizara ya Afya kuendeleza kampeni za kuwataka wakazi wa kaunti ya Busia kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa Covid-19. Viongozi hao wamewataka wakazi hao kutopotoshwa kuwa ugonjwa wa korona haupo tena. Kufikia sasa watu zaidi ya 500,000 kati ya 650,000 wanaokusudiwa wamepata chanjo hiyo.
Ni swala ambalo limewafanya viongozi wa kidini kuhusishwa katika kampeni ya kuhamasisha wenyeji wa Busia kuhusu umuhimu wa kuendelea kupokea chanjo. Viongozi wa kidini wameanzisha matembezi katika mitaa ya Busia kueneza ujumbe huo. Kilele cha matembezi kikiwa katika hospitali ya rufaa ya Busia ambapo wanachanjwa ili kuonyesha mfano mwema kwa jamii.
Kufikia sasa tumechanja kwa jumla watu takribani 517,000, na katikati ya hawa 517,000 tumeweza kuchanja watu takribani 300,000 kwa chanjo ya kwanza. So hiyo inamaanisha ya kwamba kwa chanjo ya kwanza we are at about 51%. Ukiangalia kwa chanjo ya pili kwa jumla tumeweza kufikia watu takribani 33%, that is about 100,000.
Viongozi hao wakisema kuna pengo kubwa sana kati ya waliopokea dosi ya kwanza na ya pili, wakiwataka wakazi haswa watoto kuhakikisha wamepata chanjo.
Ukiangalia 18 years and above, the fully vaccinated tuko at 41.1%, and kwa watoto wetu ambao ni umri wa miaka 12 hadi 17 tuko at about 15%. Na ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba katikati ya dozi ya kwanza hadi dozi ya pili tumeweza kwa dozi ya kwanza kwa hawa watoto kuchanja watoto.
Chanjo ilikuwepo na hata hii chanjo ya korona hatuanzi. Tumetaka tuambie ya kwamba waende sehemu za kupokea chanjo ili waweze kujikinga na magonjwa ambayo tumeona yanakuja, na yakipata ya kwamba hauna kinga ya mwili ya kutosha, hata kama si korona, unaweza pigwa na magonjwa mara moja na ulazwe na hata ikuue.
Kama viongozi wa dini, nyinyi ndio tu na njia mwafaka ya kuelimisha watu. Tafadhali ambieni watu, hasa kabisa katika sehemu za makongamano, watu waendelee kuhifadhi zile njia ambazo ni za kujikinga. Watu wasianze kutembea bila mask, watu wavae mask, watu waweke maji katika points za ibada, na watu wawe ni watu wa kuzingatia matibabu mapema. Ukiona mtu anaanza kugonjeka, wacha kukimbilia kwa chemistry kununua dawa, nenda hospitali upimwe, hata kama hakuna dawa.
Ni wito ambao unazidi kutolewa, viongozi hawa wa kidini sasa wakitarajiwa kueneza ujumbe huu kote. Kaunti hii ya Busia sasa ikiandaa misururu ya kusambaza chanjo hizi nyanjani kuanzia tarehe 24 hadi 28 mwezi huu. Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.
Edward Kemboi kutoka